Mchezaji Yusuf Kagoma ni mchezaji wa halali wa klabu ya Simba. Huyo huyo Ally Kamwe ashakuja kutudanganya kwamba anajiuzuru, amejiuzuru kazi Yanga Africa. Sasa hivi yuko wapi? Sasa hivi yuko wapi? Aisha kutuambia Tanzania nimejiuzuru Yanga. Wao walitoa 50 wakampa Singida.
30 amesema.
Milioni 30. Sasa wewe Yusuf Kagoma unakumsalisha milioni 30?
Hauwezi kujua kwamba makubaliano yao yalikuwaje.
Ndio nakuuliza swali. Unatoa 30 unamnunua Kagoma wa Singida. Unakuja Simba watu wa 80. Utampa mchezaji nani?
Muda mfupi tu uliopita Young Africans wao wamemaliza press ambapo wametoa paka ushahidi wa saini ambazo karatasi zilizohusika wakati wa usajili wa mchezaji Yusuf Kagoma, sakata ambalo mpaka sasa bado hajapatiwa ufumbuzi, kwa maana ya kwamba si kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ambayo imekwisha simama hadharani kuzungumzia hili swala kwamba ni nani mmiliki halali wa Yusuf Kagoma. Zipo taarifa za kwamba ameambiwa asicheze, zipo taarifa ambazo ni tofauti tofauti, na hata wewe mtazamaji pia nafikiri bado hujapata majibu ya moja kwa moja, lakini Yanga wamesimama, wametoa taarifa, na mwanasheria wa klabu hiyo Patrick Simon yeye ameonyesha nyaraka ambazo ni mikataba aliyoisaini Yusuf Kagoma, wao wakidai ni wa kwanza kabisa kumsainisha tarehe 28 mwezi wa 4 mwaka huu 2024. Yusuf Kagoma ambaye kwa sasa anahudumu ndani ya kikosi cha Wanalunyas kwa maana ya Simba Sports Club, ambapo afisa habari pia na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ally jana yeye alizungumza akasema ndio kama Yanga wanataka kumuona Kagoma akicheza ndani ya klabu yao basi wasubiri kama ambavyo wamekuwa wakisubiri kwa wachezaji wengine. Akamtolea mfano Yusuf mchezaji kama Jonas Mkude pamoja na Clatous Chama kwamba Kagoma leo ana miaka 20, kama wanataka kumsajili Yanga basi wasubiri miaka 15 ijayo ama 10 watamsajili, kwa maana atakuwa na umri wa miaka 35. Niko na Dr. Mohamed hapa, yeye atuambie Yanga wao wameonyesha nyaraka za usajili wa Yusuf Kagoma. Kwa nini Simba bado anaendelea kumtumia mchezaji ambaye Yanga wanalalamikia kwamba Simba wanafanya kiburi, wanafanya dharau kwa sababu kamati imekwisha idhinisha Kagoma asitumike, lakini tunavyozungumza yuko safarini kuelekea Libya na ameorodheshwa ni miongoni mwa wachezaji watakao kuwepo kwenye mchezo dhidi ya Al Ahli Tripoli. Atakuwa ni mapenzi tu ama uamuzi wa kocha kuamua acheze ama la, lakini ameambatana na kikosi. Dr. Mohamed, vipi hali yako? Tuambie sakata la Yanga kwa upande wako wewe, kwanza umelipokeaje? Kwa sababu wao wameonyesha paka mikataba, wanasema wao ni wa kwanza kumsajili Kagoma, lakini pia wanasema Simba ni kama wanaleta dharau kwa sababu kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji imekwisha toa tamko kwamba mchezaji asiendelee kutumika, lakini ameorodheshwa ni miongoni mwa wachezaji waliosafiri na timu kuelekea Libya.
Wewe hiyo kamati ya hadhi ya sheria na hadhi za wachezaji umeisikia akisema hivyo?
Kwa mujibu wa afisa habari na mawasiliano wa Yanga Ally Kamwe.
Huyo ni afisa habari wa Yanga, sio kamati ya hadhi ya sheria ya wachezaji. Kamati ya sheria na hadhi za wachezaji na ina mwenyekiti wake na watu makini na watu wake ambao tayari washafanya uamuzi. Haijasema chochote na hamna anayejua ilichosema nini kati yako wewe mwandishi na waandishi wa habari wengine wote. Leo huyo Ally Kamwe anakuja kuaminishia Tanzania kwamba kamati imesema hivi. Kamati haijasema hivyo. Kamati hii iseme hivyo, nataka tuisikie yenyewe kamati isiyo ya kusema. Kwani amejua kuwa msemaji wa kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji yeye huyu Ally Kamwe? Yaani Ally Kamwe ni nani? Si msemaji wa klabu ya Yanga. Sio msemaji wa kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ya TFF, na wala sio msemaji wa TFF, na wala sio afisa habari wa TFF. Afisa habari wa TFF ni Clifford Mario Ndimbo. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo hayo ni taarifa baada ya habari. Unaelewa? Kuna kitu kinaitwa mengineyo, taarifa baada ya habari ndio anayokuja kuletwa na haya wakina Ally Kamwe. Swala la kutuonesha mkataba, kutuonesha saini ya kuonesha saini ya Yusuf Kagoma. Yusuf Kagoma hakuna aliyekataa kwamba alisaini pre-contract na Yanga. Ni kweli alisaini pre-contract na Yanga, which is not bad, which is not criminal. Baadaye ilipokuja ofa ya Simba akaopt kwenda Simba, na timu ikaona inanufaika zaidi Singida Fountain Gate kumuuza mtu mchezaji huyu kwenda wapi? Simba, kuliko kumuuza kwenda Yanga, kwa sababu ya dau nono ambalo Simba aliweka mezani, na mchezaji akasema mimi nataka na furahi zaidi nikicheza wapi? Simba. Sio, unanielewa? Do you get my point? Yes, kwa hiyo makubaliano ya awali yale ambayo wameonyesha leo, mkataba wa awali ule ni mkataba wa awali, sio permanent contract. That is preliminary contract. That is not Permanent contract sealed.
Kama umemfuatilia mwanasheria wa Yanga Patrick Simon, ameonyesha kabisa mkataba pamoja na dole gumba na kwamba ililipwa ada kabisa ya uhamisho, kwamba kila kitu kilikamilika, sio usajili wa awali.
Nakwambiaje? Wao walitoa 50 wakampa Singida
30 au
milioni 30. Sasa wewe Yusuf Kagoma unakumsajili milioni 30?
Hauwezi kujua kwamba makubaliano yao yalikuwaje.
Ndio nakuuliza swali. Unatoa 30 unamnunua Kagoma wa Singida. Unakuja Simba atoa 80, utampa mchezaji nani? Simba amewini biashara hiyo na wao.
Makubaliano.
Makubaliano gani wewe? Acha wewe. Mchezaji ili atambulike ni mchezaji wako. Klabu inatakiwa ikupe kwanza permanent contract, pili ikupe release letter au termination letter ambayo anatakiwa mchezaji apewe. Akishapewa, ukienda kumsajili kwenye mfumo wa TMS, ukiwa upload dokumenti zake, utaweka sales invoice, utaweka contract, utaweka termination release letter au termination contract. Ukiweka ile timu ambayo ilikuwa inamhold mchezaji inatumiwa request na mfumo. Kwa lazima ile timu iingie kwenye mfumo, i authorize, maana yake ikubali, i accept kwamba yes, huyu mchezaji tumefanyaje? Tumeuza. Kwa hiyo Singida wali accept kwa klabu ya Simba, wao tumefanyaje? Tumeuza. Si unanielewa vizuri eh? Maana yake hawaku accept kwa Yanga kwa sababu walikuwa jamaa biashara na Yanga. Na hii biashara haihusiani na Simba, hii biashara inahusiana na Simba ni Yanga na Singida na mchezaji mwenyewe. Simba hahusiki.
Tuje kwenye pointi ya kwamba kamati imetoa tamko mchezaji asitumike, kwamba hatujui labda kwamba ni Kagoma mwenyewe ama uongozi wake ndio umeambiwa mchezaji asitumike tena. Sasa endapo itabainika kwamba mnyama anafanya jeuri kwamba ameambiwa asitumike mchezaji lakini anatumika.
Wewe umesikia kamati?
Sasa si afisa habari wa Yanga Ally Kamwe anazungumza mbele ya vyombo vya habari, manake Tanzania inamuona.
Kamati umeisikia? Huyo Ally Kamwe ashakuja kutudanganya kwamba amejiuzuru kazi Yanga Africa. Sasa hivi yuko wapi? Sasa hivi yuko wapi? Aisha kutuambia Tanzania nimejiuzuru Yanga. Leo yuko wapi? Anakuja kuongea habari za kamati, yeye ni nani? Eh? Yeye ni mwenyekiti wa kamati? Ni mjumbe wa kamati?
Si msemaji wa klabu, kwa manake yeye ni analinda brand.
Kamati ndio ituambie, sio yeye. Sio kamati ndio ituambie, sio Ally Kamwe.
Sasa yeye analalamika kwamba anaona haki hawajatendewa haki.
Yeye asiseme kamati imesema, sema wao Yanga ndio wamesema, sio kamati. Kwa nini anazungumzia watu?
Sasa hebu muondolee yule anayekutazama, kwa sababu mpaka huko mtaani mpaka sasa tunavyozungumza hakuna mtu mwenye uhakika wa moja kwa moja kwamba Yanga ndio mkweli au Simba ndio mkweli. Mpaka sasa hakijaeleweka. Hebu mrahisishie mtazamaji.
Mchezaji Yusuf Kagoma ni mchezaji wa halali wa klabu ya Simba na amesajiliwa kwenye mfumo wa TMS wa TFF, jina likisoma Simba, na hadi leo yupo Libya, nchini Libya na klabu ya Simba, na amecheza dhidi ya mechi ya Fountain Gate dakika za mwishoni. Leseni ya utumishi wake ndani ya klabu ya Simba imetolewa nani? Na mamlaka ya kisoka nchini. Kungekuwa kuna shida yoyote ile ya kuhusiana na mchezaji, TFF au bodi ya ligi au kamati ya sheria na haki za wachezaji wangeiaddress moja kwa moja Simba kwa kuiandikia, sio maneno ya Ally Kamwe. Umeelewa? Mpaka dakika hii Simba hajapokea chochote, hajapokea barua kutoka TFF au kutoka kamati ya sheria na ya wachezaji au kutoka bodi ya ligi kwamba msimtumie mchezaji. Maelezo yaliyopo, huyu mchezaji ni wa kwenu, tumieni. Unaelewa vizuri? Kwa hao wanaokuja kujikanyaga waendelee kujikanyaga kanyaga, ila mchezaji ni mali ya nani? Ya Simba.
Kama mwanamichezo sasa, kwa nini haya mambo au hizi kesi za wachezaji na vilabu yanazidi kama kuota sugu?
Hata wao Yanga washatufanyaga uhuni kama huo. Yaani Yanga washawahi, sisi sha kumsajili Yusufu Mbuyu Twite. Aden Lai kampa dola 40,000. Kamaliza naye kila kitu. Mbuyu Twite akatua hapa Tanzania. Usiku, kesho yake usiku viongozi wa Yanga pamoja na mtoto mmoja wa mheshimiwa mkubwa tu wakapanda ndege wakaenda wapi? Burundi kumalizana Mbuyu Twite. Simba tunakwenda kumpokea Mbuyu Twite airport ya Mwalimu Nyerere.
Yanga nao wapeleka Kigoma kwenda kumpokea Mbwitute. Mwisho wa siku mchezaji anashuka ile ndege kavaa jezi namba 6 afu kaandika Rage nyuma. Jezi namba 6 ya Yanga afu kaandika Rage. Unanielewa vizuri? Alichokifanya mwenyekiti wetu wa kipindi kile Aden Rage, alimfuata mchezaji akamwambia, sasa sikiliza, tushapigwa sayari, turudishie hela yangu. Wale viongozi shilingi ngapi? Dola 40,000. Wakachomoa akampa Rage. Mchezo kama umeishia. Kwa ni vitu vya kawaida hivi, ukisikia ubaya ubwela, hii ndio ubaya ubwela. Sio nzuri. Kwa wao waendelee kulia, sisi tunafanya the what we know kwenye business soccer. Na ukizungumzia uhalali wa mchezaji, sisi ndio wenye uhalali wa mchezaji huyo. Unanielewa? Sisi ndio wenye uhalali wa mchezaji, kwa sababu uhalali wa mchezaji huyo nini? Ni timu ambayo ilikuwa inamiliki kwa authorize wewe kumtumia huyo mchezaji ambao tayari Singida wameshafanya hivyo. Lakini unazungumzia mifumo ya usajili ndani ya TFF inakutaka uwe na parameters au na documents, uwe na documentation ambazo zitakufanya waamini kwamba huyu Kajenjere ni mchezaji wetu. Document unazo, Simba wanazo, na wakasajili kwa mfumo, zinasoma nini? Zinaisoma, zinamsoma, unazungumzia huyu Kagoma kama mchezaji wa klabu ya Simba. Kwa hiyo nilikuwa nazungumza pia na mmoja wa wajumbe kwenye ile kamati, wakawa wanazungumzia swala hili hili the same ambalo unakuja kuniambia wewe. Unanielewa vizuri? Yes. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba ni hilo tu. Mchezaji ni wa kwetu, tunatamba naye na yupo.
Unadhani kamati inakosea wapi?
Kamati haijakosea. Hili shtaka lilikwenda TFF. Nataka kuambia kitu. Lilikwenda TFF mara ya kwanza. Lilivyoenda TFF likawataka au likasemaje? Limeenda TFF kabla lijadiskasiwa, wale TFF wakaliondoa Yanga wenyewe ile shtaka kwa TFF. Na hata likiendelea Yanga hana nafasi ya kushinda.
Sakata bado liko TFF, liko mezani kwenye meza ya kamati na sheria za wachezaji au halipo huko?
Yanga walilitoa halipo, labda kama wamerudisha sasa hizi, lakini halipo. Kama walikuwa wamerudisha, maana yake klabu ya Simba ingekuwa notified, ingefahamishwa bwana kuna shtaka tena limerudi kwa mara nyingine.
Ally Kamwe anamtaka Yusuf Kagoma yeye aombe radhi, wao wamsamehe, na katika kuomba radhi amemtaka kwamba akapande mlima Kilimanjaro akiwa kidaliwazi.
Hawezi kuomba radhi. Hawezi kuomba radhi na haitotokea. Tutaona kama mimi akiomba radhi narudi kwetu Kibondo kwa miguu. Hawezi kuomba radhi Yusuf Kagoma. Hana uwezo wa kuomba radhi. Wao waombe radhi kina nani wao?
Lakini sheria si inasema kwamba mchezaji haruhusiwi kusaini vilabu viwili
Ndio nakwambia hawezi kuomba radhi. You get my point?
endapo ikibainika amesaini kweli vilabu viwili.
Ni mchezaji wa Simba yule. Yaani
Nazungumzia endapo ikibainika kwamba ni kweli amesaini vilabu viwili.
imebainika nini?
Ikibainika kwamba ni kweli amesaini vilabu viwili.
Ile ni pre-contract. Yanga wa tabia kuduplicate document. Yaani Yanga ni timu ambayo inapenda sana migogoro kama hujui. Ile ni sehemu ya maisha yao kupenda migogoro. Ndio maana unaona wanaitisha press kwa vitu vya kipuuzi sana.
Lakini si mchezaji wao wanamlalamikia.
Huyo mchezaji wamesema wao hawakuwa hawamtaki. Hujasikia jana anasema hawamtaki mchezaji huyo?
Wao wanacholalamikia kwamba ni fedha walizozitoa milioni 30.
Walisharudishiwa kitambo.
Milioni 30.
Walisharudishiwa hela yao na change zikabaki.
Sasa wewe unabeza milioni 30, kwani Kagoma unaona milioni 30 ndogo?
Kagoma mchezaji wa milioni 100 yule. Simba tumeweka milioni 100. Yule sio 30. Yule ni one of the best midfielder defensive ambaye tunaye kwenye hii taifa. Umpe milioni 30 amekuwa mcheza kiungo, amekuwa kiungo wa Mlandege au kiungo wa pale Sinza Star. Wewe acha wewe bwana wewe. Wewe tautani.
Milioni 30.
Yanga wana njaa, milioni 30 mpaka press inaitishwa. Njaa wale. Wana njaa kweli kweli. Nakwambia. Kwa hiyo sisi hatubabaiki nao maneno. Ni professional of course. Na Simba tumeshakuwa matured enough. Waache tu wajitekeje. Unajua mwaka wa ubaya ubwela ndio huu mwaka ubaya ubwela. Kutakuwa kuna lawama nyingi sana zitatokea hapa Tanzania. Na huo ni mwanzo. Kuna watu wataandamana kula TFF.
Wataanza kusema TFF ni viongozi wa Simba wote. Kuna watu wataandamana kwa marefari. Ndio tumeshalianza lidude la ubwaya ubwela. Yaani ndio mlango umefungwa tu ubwaya ubwela, kama hajaweza kufanya kazi umeona press conference kila wakati.